Kumbe una uwezo pia wa kuleta sehemu tofauti.
Na uwezo mkubwa sana. Naweza nikakupeleka sehemu yoyote. Kuna ulimwengu unataka wewe.
Wow. Hakika Mwenyezi Mungu amekuumba mtoto mwenye akili sana. Mungu amekupendelea binti yangu. Mimi nina vitu vingi sana natamani kukwambia. Lakini kuna muda naogopa, naona umri wako bado ni mdogo. Haupaswi kubebeshwa mizigo uliyokuwa nayo. Ila ipo siku utakuwa, utajua haya ninayopitia. Najua nina vitu vingi sana vya kuzungumza na wewe. Ila kwa leo naomba niongee vichache vya umuhimu. Nilikuwa naomba unipeleke ulimwengu wa kiza, kule ambapo tulikutana ukiwa unamtafuta bibi yako.
Unataka kufanya nini huko?
Swali zuri. Kweli wewe mtoto una akili. Nilikuwa nataka nikaongee na ndugu yangu. Kuna shida ya msingi sana ambayo siwezi kukwambia kwa sababu umri wako hauendani na vitu ambavyo nitaweza kukwambia. Tafadhali naomba unisaidie.
Ah, nishajua. Unataka ujue nguvu zangu, si ndio?
Na wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie. Naomba unisaidie tafadhali. Muda ukifika utajua kila kitu. Ila nataka unisaidie na nijue pia kama una uwezo. Sawa eh?
Nipe mkono wako.
Dada, nimekumisi sana dada yangu. Nimefurahi kukuona. Nahitaji kujua sasa leo. Leo nimekuja bila kutumia njia ya baba. Nahitaji kujua kweli.
Beyonce, kwa nini umeniondoa kule sijaongea na dada yangu? Tafadhali naomba unirudishe. Mimi na vitu vingi vya kuongea na ndugu yangu, naomba unisaidie Beyonce kunirudisha. Mwanangu, naomba unisaidie. Kuna vitu vingi sana nataka kuongea na dada yangu. Nisaidie Beyonce.
Sitaka kujua wenzangu, nishakuonyesha tayari.
Unataka kujua? Sawa. Nitakwambia kila kitu.
Mimi naondoka, tutaongea wakati mwingine. Bibi anatafuta.
Sawa Beyonce.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Wenjeje. Wenjeje.
Wewe hapa wapi? Mbona umeleta vichakani hapa? Ha?
Ah, mkaa kwa kutulia. Yaani nyinyi mwatoe wenzenu, mkitolewa nyinyi mnashtuka. Hapa hapa hapa. Hapa ndo hapo hapo.
Sengo, hii michezo unayoifanya itakugharimu. Mimi mwenyewe naamudu haya na atakujibu mapigo uchanganyikiwe.
Tulia, kaa kwa kutulia bwana. Mimi bwana nimeona nikikuamsha, nikwambie tutoke tukazungumze, wewe uje ungeleta session. Na mimi ndo maana nikaamua nikulete na kigodoro chako. Sema na wewe kuanga tu kununua godoro a a. Yaani wewe kweli unalalia kiulimi cha mbwa kama hichi jamani.
Ndio maana mimi mwenzako kwenye nyumba zangu na mago usiku wa manane kwa sababu ya fedha kama hii. Sasa umekitoa nje saa hizi watu wakipita wakikiona, je, nitaweka wapi sura yangu? Huu ulimi wa mbwa ujue.
Ah, hapa napo ukweli lazima usemwe. Vipi kwanza hamna magofu, hamna vikunguni humu kweli?
Wewe kunguni atatokea wapi wewe? Mimi single boy nalala peke yangu. Ndo ndoto nyevu kama unavyozijua. Umeona?
Hapa lina janaba tu. Sasa kwenye janaba nakaa kunguni, wewe unalijua janaba. Janaba sumu.
Nasikia harufu yake kidogo kwa mbali.
Kwa kunguni wenyewe wanakufa. Si unajua ile sumu.
Sasa bwana, mimi nimeshindwa kulala kiukweli. Nimeshindwa kulala, nikasema hapa nani wa kumfuata? Tunaweza tukafanya hili jambo pamoja, nikaona ni wewe ndugu yangu. Unavyoniona mimi ndugu yako na muda mrefu kabisa sijaona uchochoro. Sasa na kule kwa Kakoso, kwa bosi wako, wewe ndo chawa wake mkubwa. Kule bwana kuna vibinti vigoli. Nikasema nikufuate tushirikiane twende tukafanyia uzinzi.
Wewe Sengo mbona hatari sana. Kweli vile vigoli kule vipo vibinti, lakini viko chini ya wakubwa wamevitega, utanasa. Eh? Hayo mambo niseme mimi Sengo, eh? Wewe tena useme kweli una upwiru. Upwiru nao mimi mwenzio, niko single hapa mtaani, sina mbele, sina nyuma, nipo nipo tu. Wewe mwenzangu afadhali upo na Rozi shepu kijiko, eh? Kidogo unalamba. Mie acha tamaa bwana. Oho. Utageuka jivu. Wale wametegwa wakubwa sio watu wazuri. We Kakoso kweli na uchuule Kakoso mpaka leo aviache vile kama hajawatega yule.
Wewe acha uoga, ni mwenzako mimi hapa mafuta hata yamepanda kichwani, sielewi kabisa. Yaani kabisa nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Akili yangu iko obvious, yaani nimevurugwa. Mpaka nione uchochoro. Na kuhusu shepu kijiko, mara kuna wanga wengine waambia wanaongea kumbe mtu anakusikiliza. Mimi pale bado sijaona uchochoro ndugu yangu.
Kwa kumbe kwa hujalamba. Aya, kwa wewe ni mapenzi yetu, I love you, I love you too. Akikushika bega mnafurahi mwenyewe, una enjoy, I love you, I love you too. Kumbe hujalamba. I say. Kwa hiyo unaongopea dudu lako. Anaongopea dudu lake jamani huyo. I say.
Ukinichanganya mimi nitaondoka zangu nikuache hapa kwa sababu hujaja na vifaa vyovyote.
Bwana.
Basi ngoja
Wewe mimi nitabebaje ligodoro? Kigodoro hiki ndo shida. Yaache bwana hayo. Mimi nishajua hujalamba na nitakutunzia siri. Kwa hiyo sasa inasikitisha maskini. Kubwa mzima hujalamba.
Hayakuhusu. Mimi naona twende ndugu yangu.
Kule ni pagumu ndugu yangu. Sasa kule wewe utapawezaje ikiwa tu shepu kijiko Rozi umemshindwa? Wale utawezaje wageni?
Baba sikia. Ondoka, mimi nitaenda kuchukua sheria mkononi. Ondoka.
Eh?
Ondoka.
Subiri sasa nirudishe vile vile bwana. Nalala hapo nirudishe vile vile tena gea zako ziwe laini laini. Wewe umeleta mimi mpaka sasa hivi nimeamka utumbo wenyewe hapa siuelewi. Alafu mimi nina msuli tu ndani. Wewe hujui kama mimi nina msuli ndani?
Basi sasa nikupeleke kwenu. Nitaenda kuchukua sheria mkononi.
Nipeleke vile vile. Unipeleke taratibu taratibu maana zile gea zako ulizokuwa unanipigisha kidogo ziko zinaleta mtinginyiko.
Na ulalege mna ningekukuta wewe, ningekukuta hujavaa wewe.
Hapo je na msuli tu.
Ungenisimulia kesho.
Mkuu, wale watu wamenikimbia. Nilijaribu sana kuwazuia lakini sikufanikiwa. Inaonekana uwezo ni mkubwa zaidi kuliko wangu. Naomba unisamehe mkuu wangu.
Yaani kiukweli bado unanichanganya sana na hata sielewi. Haya, yani walikimbia vipi na wameelekea wapi?
Mkuu, walitoroka na kama unavyojua mimi ndo kwanza naanza. Alafu cha ajabu zaidi, nilivyojaribu kuwazuia walipata msaada kupitia kiumbe cha ajabu chenye mfano wa ndege. Kwa nilivyojaribu kuwazuia nikapigwa shoti. Mkuu, naomba unisamehe mkuu wangu.
Unajua ulichokifanya, yani ni kitu ambacho mpaka sasa bado sijajua nikiite vipi. Hivi unajua kwamba hili lililotokea linawafanya watesi wangu wapate nguvu ya kunisema. Haya, leo hii hawa watu wamepotea au tuseme kwamba wametoroka. Wewe unategemea kwamba mimi nitaweza kukitetea kiti?
Mkuu, sijakusudia kukuangusha. Eh? Hata hivyo nilijitahidi sana lakini sikufanikiwa.
Mimi nakuelewa sana, lakini naangalia namna ambavyo wao watakavyoweza kupata nguvu ya kunisema. Sasa Hapa kuna kitu kimoja unatakiwa ukifanye haraka sana.
Sawa mkuu.
Unabidi uende kwa Bimkunga ukazungumze naye ili aweze kukueleza wale watu asili yao ni wapi, ili tuweze kupata nafasi ya kukaa kukabiliana nao kabla hili jambo halijaweza kuwafikia watu.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Naomba ufanye hivyo kwa sababu naiona hatari sana kama hili jambo litafika, hasa yule Sengo. Yaani Sengo anaamini kwamba sina uwezo kuweza chochote kile. Kwa hiyo kama litamfikia hili, tunawe katika wakati mgumu sana.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Naomba uondoke.
Asante mkuu.
Bado sijawaelewa. Yaani taarifa zenu ni kama bado hazijakamilika. Rozi, kuna nini ambacho kinaendelea juu ambacho nilichokuagiza?
Kakoso, yule kijana anaonekana na imani ya kweli. Na nimeenda na Njenje, labda umuulize Njenje.
Mkuu bwana, lile jambo ni zito. Ni kweli sisi tumekwenda hadi pale, lakini ule mtu anaonekana ni mtu hatari. Lazima tuwe makini, bila hivyo tunapotea. Oho, tunapotea kabisa. Kwa sababu mimi nilivyofika pale, nilivyomgusa ule bwana nilipigwa shoti hiyo kama nimegusa injini ya trekta, shoti kubwa. Halafu kitu kinachonichanganya mimi kwenye akili yangu, yani nilivyotoka pale mkuu, nikajihisi kama nimefanya mapenzi, yani nimekuwa nimelegea. Sasa yupo bawa yule.
Unajua mnanichanganya. Yaani kwanza sikutegemea kupata taarifa ya kidhaifu kiasi hicho kutoka kwenu. Mnavyosema kwamba amewashinda nguvu, mnataka kumaanisha kwamba yeye ni mchawi na ana nguvu kuliko nyinyi, au hii imekaaje?
Hawa wanaosoma soma Qur'ani hawa kwa moyo wa dhati hawa wanakuaga na vitu vitu katika miili yao. Sasa yule atakuwa Allah, yule Mungu. Kwa hapa lazima tutafute mlango mwingine wa kufanya ili tuweze sisi kumdhibiti. Bila ya mlango wa kufanya hapa, kuutafuta mlango mzuri wa kufanya hapa, Bila mimi na Rose kuungana kiroho na kimwili. Sasa huyu kimwili ndo hataki mkuu. Kiroho tu ndo anataka twende kiroho, kiroho. Wakati kimwili ndo inaweza kasaidia.
Sasa hicho ndicho mnachotakiwa kukifanya, yaani uungane kati ya wewe pamoja na Rose ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia lengo ambalo tulikuwa tumekusudia juu ya Shahzadi. Sisi tunaelewana?
Mimi hapo sipo. Labda Njenje anaweza kufanya hiyo kazi.
Mara ya kwanza mkuu nilianza kumgusa mimi yule. Kanitoa chambo. Yeye ndo alitakiwa afanye naye. Eti kufanywa anatakiwa afanywe yeye, kaniambia nimvue nguo mimi. Wewe umeona wapi hiyo?
Nyinyi nisikilizeni. Nahitaji kazi ifanyike mapema na mletee majibu, na sio hichi ambacho kinachoendelea.
Umesikia? Umesikia alichokisema mkuu? Mkuu amesema tutafute mbinu yoyote ile kwa hali na mali tufanye, na mbinu iliyohitaji hapa kaikubali. Mbinu ya kuungana na mimi na wewe kiroho na kimwili. Kiroho mimi na wewe tumeshaungana, bado kimwili. Sasa twende geto tukaungane kimwili, tumdhibiti. Tutakuwa tumdhibiti ujue yule, tutamshindwa yule, na mkuu atatupa adhabu kali.
Eti mimi na wewe twende geto tukaungane kimwili. Umeanza Njenje kwa habari zako.
Hebu twende tukaungane kimwili bwana wewe.
Tukaungane kimwili.
Twende.
Habari yako kiongozi?
Mbona unanisalimia kama mtu ambaye unaniweza sana?
Hamna. Mimi nimekusalimia tu kawaida. Labda wewe umeitafsiri vingine kiongozi.
Kuona umejisahau, hujishughulishi na chochote kile kuhusu kugombania hicho kiti. Hata masharti uliopewa naona uyafuatilii, upo upo tu. Sasa sijui wewe unawaza nini na unafikiria nini juu ya hilo.
Wewe toka lini ukawa upande wangu na kuweza kufuatilia kuona ni namna gani ambavyo naweza nikafanikiwa kupata kiti? Si mara zote umekuwa ukinipinga? Nini ambacho kinakuumiza kutokuona hizo hatua ambazo mimi nazozichukua?
Huenda sasa hivi nimekuwa malaika kwako. Kuna ubaya mimi kukutakia mema?
Kuna lingine zaidi hilo?
Lingine lipo. Kama utaendelea kupuuzia hilo swala, basi nafasi yako nitaibeba mimi. Najiandae kujuta.
Sengo, hicho ndicho ambacho ulichokomesa huko ukisema. Kwa sababu hata salamu yako ilionyesha dhahiri ni namna gani ambavyo unaniweza sana. Ila kuhusu kiti, sahau. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu. Dunia ya sasa ni rahisi sana kumfundisha mtu chuki kuliko wema.
Bashara. Yajayo yanafurahisha kwako. Utaponza damu za watu wengi sana.
Mwasi,
Umejuaje jina langu?
wewe ni binti maarufu sana hapa kijijini kwa skendo ya kutembea na baba yako. Ila hilo sio swala lofanya nikusimamishe hapa. Nahitaji tuwe marafiki. Lakini pia najua unampenda sana Shazad, na kitendo ambacho baba yako anakufanyia kinakuumiza sana. Hivyo niko hapa kama msaada wako.
Asante. Sijui unaitwa nani na unaishi wapi?
Kuhusu ninapoishi, nitakwambia wakati mwingine tutakapokutana. Lakini jina langu naitwa Zita Mwanakombo. Na kuona kupakua ugali ulipo.
Asante.